Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Thank you very much, Bwana Speaker, for this opportunity. I think the only problem we have as a nation, most of us, it is that we don't understand that there is something we call protocol. The reason is to why Masengeli is trying to be judged, not because of what he did, but because of the position that he is in. Ile shida ambayo ilitupata vijana ambao tulikuwa kwa maandamano ililetwa na polisi, na hao polisi hawakuwa wamejiambia. They were given an orders. And being a leader, the person who is the most superior most person in that position, he is the one who is supposed to answer those questions. So mule mtu mwenye nasikia anajaribu sijui kusema oh, ahurumiwe sijui nini, sisi hatuna shida na yeye, tuko na shida na yeye ndio ako kwa hiyo kiti, anafaa ajibu maswali ambayo wenye wako chini yake walifanya. We need just to know who gave out those orders, watu wapigwe risasi.
It was Koome, it was Koome.
But Koome is no longer in the position.
On 19th of August it was Masengeli.
Bunge power. Unajua hii kiburi ambayo my brother hapa nimesikia mheshimiwa akisema hawa watu hawaelewi, wananyima mpaka mheshimiwa mkubwa wake unamnyima heshima. Unapata watu wamekaa chini mahali wamesema mimi ni mbunge, nimechaguliwa kwa constituency yetu Kinangop, ninyime heshima deputy ambaye amechaguliwa nchi mzima, bure kabisa. Na mkiwaona muwaambie wao ni bure kabisa, wajinga kabisa. Juu kuna kitu inaitwa protocol na heshima ya position. Bwana Spika, hii nchi hii hapa mahali kulikuwa kunaitwa Central. Saa hizi Central imekatika mara nne, na ni kitu ambayo itaathiri nchi mzima. Si juu Central ni nini, lakini ile umoja ambayo wanataka kuvunja. Nasikia Kindiki wametengeneza ati Mount Kenya East. Watu wa kwetu Nyandarua na Laikipia wamesema ati wao hawaoni Mount Kenya, wametengeneza ati Nyandarua West. My friend, watu wa Kiambu na hawana mlima na hawana mto, watajiita aje?
Nairobi River hii.
Hii kitu ambayo wananyimana heshima, wanasahau kuna kitu inaitwa protocol. Ndio unaona saa hizi mtu anashtakiwa kwa koti na akishtakiwa hafuati sheria juu yeye anajiona ako juu ya sheria. Bwana Spika, ningeomba kusema hivi na najua mtakubaliana na mimi, mwenye hata kubaliana sawa, utakubaliana baadaye. Ile siku court order imetoka, huyo mtu naomba polisi venye wanakuanga na haraka kukuja kuvuruga maandamano, wanakuwa na haraka kwenda kushika huyo mtu juu huyo mtu ni yeye amekosea nchi, na wacha kukosea nchi, hata hiyo makosa wachana nayo, pia amenyima heshima sheria ya hii nchi. Bwana Spika, ningeomba na wenye wanaenda bunge very soon kama mimi 2027 tutengeneze sheria mzuri ya kudeal na hao watu ambao wananyima sheria haja, like wana underrate these people who are misleading or violating the constitution. I saw last week this nation inaitwa aje ya King Jinping, Korea, kulifanyikana makosa. The president was very straight, huyu mtu anyongwe. Whoever was in charge of that position anyongwe. We need such tough commands from that person. Mtu kama Masengeli si ati anashtakiwa ashinde, anaenda kotini, unaambiwa inaapiliwa sijui next after 10 years. Huo mtu atakufa kesi ikiwa tu. Unafaa ukifanya makosa kwa department yako, Bwana Spika, unawekwa mahali, unakatwa kichwa, kila mtu akiona. Mwingine akiingia kwa hiyo position hatawahi kubali kufanya makosa, ama ni aje? Hivyo basi kutoka hapa mahali tuko,
Tuanze na Koome. Kama mko serious tuanze na Koome.
kutoka mahali tuko hapa, tuanze kuheshimu kitu inaitwa protocol. Bunge power, bunge power. Tuanze kuheshimu kitu inaitwa protocol.
Na tujue wale watu ambao wanafanya maneno hii nchi hawajiambii. There must be somewhere orders are coming from. And whoever is giving out those orders, that is the responsible person. That is the person that is supposed to be, his head to be chopped off publicly. Na si siri siri, na si asifungwe. Akiwa anakuja hapa anaongoza watu 10,000 kufanya makosa, akienda jela si ataleta makosa huko. Huyo mtu anakatwa kichwa, hiyo maneno yake inaishia hapo. Bunge power. Nimesema wenye tunaenda bunge next season. Hizo ni mambo ambazo tunataka kumalizia. Bwana Speaker, as I conclude, mimi nasimama Kinangop. Bwana Speaker, as I conclude, na, by the way, na watu wa kwetu South Kinangop, munishike mkono tusimame juu Nyandarua ilisahaulika. Sijui kwa nini na tuko na wanyama huko. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Mimi nina uchungu sana na pole kwa wale walipoteza maisha yao. Lakini Bwana Spika, hawa wabunge ambao ni ving'ong'o ambao wanaegemeza tumbo zao mbele peke yake, mimi naomba tu wakiingie kwenye bunge juma lijalo watengeneze sheria ya mambo ya shule. Shule zetu, na ukienda kwa shule yenye iko karibu na wewe utaona dormitory venye inakaa, utaona ile mazingira watoto wako. Juu mimi nina uhakika watoto wataendelea kuchoma shule, na hata nitawaambia waendelee kuchoma shule ikiwa mazingira itakuwa namna hiyo. Juu unapata Bwana Spika, nikimalizia, huyu mtoto hapewi amani. Kiberenge, unalala mahali kuna kunguni ndani ya kichaka, mbona usichome? Unakaa hapa uko na stress zako, sijui unajua sisi wote ni vijana, si ndio? Unajua vizuri ndio umeanza sasa kuona umeanza kumea vuzi, uko na stress, hauna mwalimu mwenye unaweza ongea na yeye, mbona usichome hiyo shule? Unafanya nini huko? Asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu awabariki Kenya.
Sawa sawa. Kindly deliver Kinangop.
Na Kinangop.
Deliver Kinangop for us.
South, South, South Kinangop.
Kinangop South, South, South. Kuja dakika chache. Try to be brief, okay?
Okay.
Then you can do it.
Hamjamboni wana.